Kutoka kwa wataalamu wa magoma ya kuchezeka, tunao video ya Ngongingo by Baba Levo featuring Rayvanny. Hii ni video review ya Ngongingo by Baba Levo featuring Rayvanny, na mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa wa Bona Vision Production. Karibu. Okay, video review ya leo itaenda kuwa tofauti kidogo, so tazama video hii mpaka mwisho ili uone ni nini ninachoenda kukwambia mwishoni. Baada ya kutazama video hii ya Ngongingo by Baba Levo featuring Rayvanny, nadhani utakubaliana na mimi kwamba video hii iko relevant na kile ambacho kinaimbwa kwenye mashairi. Lakini ningependa kuongelea jambo moja kutoka kwenye video hii. Kwa uliyepitia shule kidogo, hata kama ni chini ya mti, katika somo la sayansi ilifundishwa mifumo mbalimbali ikiwemo mfumo unaodili na msisimko au hisia za mwili. Kitaalamu wanauita mfumo huu kama mfumo wa fahamu, ama kwa Kisukuma wanaita the coordination system. Hehe. Kama nimekupoteza kidogo usijali, hatusomi biology hapa. Sasa sikia, kuna hizi sini mbili ambazo zimetumika katika video hii ya Ngongingo. Sini zote ni za ucheshi na zimetumia wazee wanaonekana kudata na kile unachokiona machoni. Waswahili wanasemaga kwamba tembea uyaone. Labda mimi sijatembea sana, ndio maana nauliza hili swali. Je, mfumo wa fahamu unafanya kazi zaidi uzeeni kuliko ujanani, kupelekea kwamba hisia au misisimko inakuwepo mikubwa katika uzee kuliko katika ujana? Sihitaji unijibu hili swali kwa sababu yawezekana wewe huna elimu ya kutosha kuhusu masuala ya mifumo ya fahamu au sayansi kiujumla. Sasa pointi yangu ni ipi katika vipande hivi viwili kwenye video hii ya Ngongingo? Sikiliza nikwambie. Baada ya kutazama video hii ya Ngongingo na kuviona vipande hivi viwili, nilijaribu kuchekecha akili yangu, kuchekecha ubongo wangu, kupima mawazo yangu niliyokuwa nayo kichwani, na nikagundua kitu kifuatacho. Nimegundua kwamba katika maisha ni vigumu sana kufanya maamuzi ambayo yatakuridhisha milele. Tukifanya kuchukua mfano kutoka kwenye video, unaweza kuwa umepewa Ngongingo na huku upande wa pili umepewa wowowo, lakini unaweza ukachagua kimojawapo na baadaye uzeeni usiwe umeridhika na kile ambacho umekichagua. Huo ni mfano tu ambao unafanya application katika engo zote za maisha. Basi kama ni hivyo, naomba nikukumbushe kupitia video review hii kwamba tumia muda wako na akili yako ulionao kufanya maamuzi mazuri katika muda huu ulionao, kwa sababu mihangaiko ya maisha na harakati za kutafuta pesa zinaweza kukufanya ufanye maamuzi ambayo yatakupelekea usiridhike uzeeni. Of course ni ngumu kuridhika kabisa, kuridhika 100%, lakini angalau basi usiwe na tamaa na mali za watu wengine. I hope umepata kitu hapo, kwa sababu masuala haya ya kuridhika na vitu kama hivi walivyoongelea hapa kina Rayvanny na Baba Levo havihusiani kabisa na masuala ya mifumo ama masuala ya the coordination system kama wanavyosema kwa Kisukuma. Sikia hii, ili uendelee kuridhika na music video reviews kutoka kwetu, hakikisha una subscribe ili upate video zetu on time. Unaweza pia kutufollow Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Bona Vision Production. Till next time, mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa wa Bona Vision Production. Ciao.